Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na Zari the Boss Lady. Juma Lokole ameamua kuitia neno kwenye video ambayo Zari the Boss Lady ameipost katika ukurasa wake wa Instagram, na Juma Lokole ameamua kuipost video hiyo ambayo nitakusogezea hapo baadaye, video ya Zari the Boss Lady akifunguka kuhusu maisha yake na watu ambao wameendelea kumzonga wakidai amefanya surgery. Sasa Juma Lokole baada ya kuposti moja ya video hii amekuja akatia neno akasema kwamba haya kawajibu sasa, akaweka emoji za kumpiga makofi, akaweka emoji za kucheka. Haya, walioenda na mabasi ya njano njooni mlisaidie taifa. Waliokuwa wanaenda shule na mabasi ya njano basi njooni mlisaidie taifa. Akaweka emoji za kucheka kwa sababu lugha aliyotumia ni lugha ngeni kwetu. Wambea ameamua kuwakomoa. Akaendelea kwa kusema hivi, hajataka hata kuongea Kiswahili kaniuzi jamani. Kati ya watu ambao wameuzika Zari the Boss Lady kutumia lugha hii ni pamoja na Juma Lokole. Zari umemuuzi Juma Lokole kwa kutumia lugha ya Kiingereza kufikisha ujumbe wako kwa umma. Tumekuzoea unapenda kutumia lugha ya Kiswahili, lakini wakati huu umetumia lugha ya Kiingereza. Sasa watu wamechukizwa na kitendo hicho. Bwaje tuitazame video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
So let me educate some idiots, the Miss Busybodies. It wasn't surgery. I know the word surgery gives you so much power and you feel like we're talking about her and stuff. No. Okay? If it was dimple surgery, I would obviously have holes drilled in here. Okay, and they would be very visible. So this is a non-surgical procedure. I did not do it in Turkey. I did it in South Africa. That is why eventually the dimples dissolve in your cheeks and you only see them when a person smiles like. Okay, so it is a non-surgical procedure. Takes about an hour to do in the comfort of your home, office, anywhere. Okay, there's no incisions. Otherwise you would see holes here. It's nothing like that. Okay? Okay? The missus know it all. You didn't. Now you know. There you go.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Video hii bana, Zari the Boss Lady ameamua kuzungumza aliyoyazungumza yeye, lakini Juma Lokole akatia neno na yeye pia kuhusiana na issue hiyo, huku akiwaita wale ambao wamepanda mabasi ya njano kwenda shule waje walisaidie taifa, kwa sababu yeye hajapenda kile alichokizungumza kwa kutumia lugha hiyo ya Kiingereza. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba Kiwigu kama mwanasheria jamani, Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu itakuwa amesoma sasa zile shule za njano, alikuwa anaenda na magari ya njano. Akaja akasema kwamba amesema msijali hajali, msijali hajali, hata mkijali hajali, sio sajali, mashavu yake yalipata ajali, yeye ni tajiri. Oh, unaambiwa anasema msijali hajali, hata mkijali hajali pia, sio sajali, mashavu yake yalipata ajali, yeye ni tajiri, yeye ni bosi wa mboka. Lakini huyu hapa akaja akacheka sana akasema kweli wewe umechongwa. Lakini huyu akaja akasema kwamba ndo afanye uso uwe na kona kona kama kona ya ngaloni. Jamani, ndo ufanye uso uwe na kona kona kama kona ya ngaloni jamani. Lakini huyu akasema kwamba sisi hatujasema amefanyia surgery, tumeshangaa vile amekuwa na mashavu, amekuwa na dimples ghafla, mwezi wa 5 hakuwa nazo. Yani tumeshangaa, sisi hatujasema yeye kafanya surgery, ila bali wadau wanashangaa mbona ghafla hivi Zarina amekuwa na dimples, why? Kwa nini? Amezitoa wapi? Hicho kitu ndicho wanachoshangaa walimwengu. Lakini huyu hapa akaja akasema Zarina jamani, asa kwa nini Hilo wigi hapo mbele kama mbuni. Zari, kwa nini na hilo wigi hapo mbele kama mbuni jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na kiwigi chake kama bati la kibanda cha mihogo. Oh, lakini huyu hapa tulioelewa leo kuna uzinduzi huko Arusha, tuelekee kesho jamani. Lakini hizo sio zile kofia za mawakili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anaongea yeye, aibu naona mimi jamani. Anaongea yeye, aibu naona mimi jamani. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba maisha yake binafsi, mimi mwenyewe nina maisha yangu binafsi, nabandika kucha, nimeiweka soft ngozi yangu, ngozi yangu, changu kingozi changu, nimekiweka soft kingozi changu, naweka nywele dawa, ndo uwezo wangu ulipoishia, na yeye hapo alipofikia ndo uwezo wake. Unajua vitu vingine hatuvifanyi sababu hatuna pesa, sijui unajua ho mara dhambi sijui nini. Wewe unayesuka rasta sio dhambi, mwacheni na maisha yake. Unaambiwa Zari anachokifanya wala sio dhambi, hebu tumwache na maisha yake. Kuweka rasta tu penyewe ni dhambi, mdau huyu anadai. Lakini huyu hapa akasema hili mama ni gumegume kweli kweli, sidhani kama Shakibi anaweza akamweza, lakini hebu atulizane huko, sisi asitupangie. Amefanya sajali ya dimpo na wala asitukatalie. Huyu ndo mama wa kufeki maisha. Lakini kafanya sajali ya mwanya, yaishe hayo maelezo ya nini kama hajafanya sajali. Boss lady, basi umefanya sajali ya meno, mbona maelezo mengi sana? Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.